Huu mradi wa kuboresha huduma ya maji jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, tumetekeleza miradi miwili ya vyanzo vya maji, Ruvu Chini na Ruvu Juu. Baada ya kupanua ile mitambo ya kuchota na kutibu maji na kuyasafirisha kuyaleta jiji la Dar es Salaam, tumeongeza kiwango cha upatikanaji maji safi na salama kwa lita milioni 502. Mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 544. Bado tunadaiwa kidogo, lakini tayari tunakamilisha uchimbaji wa visima vya Kimbiji na Mpera ambavyo navyo vitaleta huduma ya maji zaidi ya lita milioni 260. Kwa hiyo kwa jiji la Dar es Salaam tutakuwa tuna maji ya kutosha, ikiwa ni pamoja na viwanda. Sasa hivi tuna kiwanda kimoja ambacho kinajengwa cha kuzalisha umeme ambacho peke yake kinahitaji zaidi ya lita milioni 100 kwa siku. Kwa hiyo tukiongeza na visima vya Kimbiji na Mpera tutakuwa tumeshakuwa na maji ya kutosha. Changamoto tuliyonayo kwa sasa hivi hapa Dar es Salaam ni kuweka mtandao wa mabomba. Yapo maeneo mengi ambayo bado hayajafikiwa na mtandao wa mabomba, na maana yake kwamba hayafikiwi na haya maji mengi ambayo tunayapata. Leo hii natembelea huu mradi. Ni mradi ambao unaongeza matenki 9, lakini pia na kuongeza mtandao wa mabomba katika baadhi ya maeneo ili na hayo maeneo waendelee kupata maji yaliyo safi na salama. Maeneo machache ambayo baada ya huu mradi tunaozungukia leo wenye thamani ya dola milioni 32 ukikamilika, maeneo yatakayonufaika na huduma hii ya maji. Kwa upande wa bomba linalotoa maji kutoka Ruvu Chini, maeneo yatakayopata huduma ya maji ni pamoja na Changanyikeni, Salasala, Makongo, Wazo, Goba, Bunju, Mabwepande, Mkongo, Mpiji Zinga, Kiromo, Kitopeni, Ukuni, Kerege, Buma, Mataya, Bagamoyo mjini na ukanda wa maalum wa EPZ, ambayo maeneo haya niliyoyataja yatahudumiwa na bomba linalotoa maji kutoka Ruvu Chini. Lakini bado kuna bomba linalotoka Ruvu Juu ambalo linazalisha lita milioni 196 kwa siku. Kule nako kuna mradi ambao tunaweka mtandao wa mabomba ambao ukikamilika maeneo yatakayonufaika ni pamoja na Mbezi Temboni, Kibaha mkoani Pwani ambao ni Kibaha maili 1, Kiluvya, Kibamba, Mbezi, Msakuzi, Makabe, Malamba Mawili, Matosa na Msigani, ambayo haya yatahudumiwa na mtambo wa Ruvu Juu. Mkataba huu ulitakiwa kukamilika tarehe 16 Novemba mwaka 2017. Ilikuwa sasa hivi haya maeneo niliyoyataja wananchi wao wameshaanza kupata maji, lakini mkandarasi amechelewa kwa sababu zake, na mimi leo nilikuwa nimejiandaa nifanye kazi yangu, lakini nimeshauriwa na wataalamu pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwamba tayari wameshachukua hatua za kimkataba. Mkandarasi huyu sasa anatakiwa aende mpaka tarehe 24 mwezi wa pili. Hatua za mkataba zilizochukuliwa, ikifika tarehe 24 mwezi wa pili mradi haujakamilika, ni moja kwa moja ni automatic termination. Atakuwa amejifukuzisha mwenyewe, anaondoka, tunaweka mtu mwingine kukamilisha. Lakini kwa bahati nzuri hatua aliyofikia sio mbaya, yuko 62%. Na nyinyi nimezunguka na nyinyi leo, kuna kitu wataalamu wanasema, unamuona mtu yuko active kila eneo, ukifika unakuta kweli wapo wanajenga. Kwa hiyo inaleta matumaini kwamba Ikifika mpaka hiyo tarehe 24, na wao wanasema tarehe 17 mwezi wa pili. Kwa hiyo haya maeneo niliyoyataja wananchi watakuwa wameanza kupata huduma ya maji.